Maandalizi ya timu ya taifa ya Zimbabwe The Warriors kwa ajili ya michuano ya mataifa ya Afrika imeingia doa kutokana na ukata wa fedha na huduma duni kwa wachezaji. Wachezaji wa timu hiyo wamekataa kukaa kwenye hoteli moja walioweka kambi inayoitwa Zifa Village kutokana na huduma za kiwango cha chini na ukosefu wa vifaa vya kufanyia mazoezi. Mazoezi pia timu hiyo imezuiliwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa michezo wa taifa wa nchi hiyo kutokana na kutolipa kiasi cha dola 60 kama gharama za uwanja huo, na sasa wamelazimika kufanya mazoezi kwenye uwanja wa shule moja ya sekondari mjini Harare. Haijulikani hadi sasa ni gharama hizo kwa nini hazijalipwa, kwa sababu chama cha soka cha Zimbabwe kiliingia kandarasi ya kudhamini kampuni moja ya simu za mkononi ili kuweza kuigharamia timu hiyo katika mashindano ya mataifa ya Afrika, lakini ndio hivyo wameshindwa kufanya hivyo. Zimbabwe imepangwa kwenye kundi B moja na Senegal, Tunisia na Algeria. Mchezo wake wa kwanza utakuwa dhidi ya Algeria siku ya Januari 15. Na habari ambazo zimeingia hivi karibuni, mlinda mlango mkongwe wa timu ya taifa ya Misri Hossam El Hadary amejumuishwa kwenye kikosi cha wachezaji 23 cha timu ya taifa nchi hiyo itakayoshiriki mashindano ya mataifa ya Afrika. El Hadary atafikisha miaka 43 mwezi huu na atavunja rekodi ya ndugu yake Hossam Hassan ambaye alishiriki mashindano ya mwaka 2006 akiwa na miaka 39. Kocha Hector Cuper amewapunguza wachezaji wanne katika safari hiyo ya Gabon. Katika kikosi hicho kuna wachezaji wanne tu waliocheza mashindano ya mataifa Afrika mwaka 2010 ambao ni El Hadary Ahmed El Hamod, Mohamed Abdel Shafi na Ahmed Fati. Kumbukwe tayari jamaa wameshachukua ubingwa huo mara 7 na watakuwa katika kundi D katika mji wa Port Gentil wakiwa pamoja na Mali katika kundi moja. Lakini vile vile kumbuke nao watafunguliwa Januari 14 kwa mechi baina ya Gabon na Guinea Bissau ambao wanashiriki nayo kwa mara ya kwanza. Bado tupo katika habari za kimataifa. Katika mechi ya kirafiki leo hii Tunisia imeifunga Uganda bao 2-0 katika mechi ya kirafiki kujiandaa na mashindano ya mataifa ya Afrika yatakayofanyika huko nchini Gabon. Itaanza kutimua vumbi siku ya Januari 14. Na hadi kufikia hapo tufikia tamati ya habari za michezo. Gangana, usiku mwema.
Hii.